Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Makofi mengi wana Kisarawe.
Kisarawe oye! Dr. John Pombe Joseph Magufuli oye! Pwani oye! Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Janet Magufuli, mke wa Rais, Mheshimiwa Profesa Mbarawa, Waziri wa Maji, ambaye leo hii tuko katika tukio lako muhimu, waheshimiwa mawaziri wote mlikuwepo hapa, Mheshimiwa Kabudi Kamwere Zungu, Mheshimiwa Kigwangalla, manaibu waziri Ulega pamoja na Subira Mgalu, lakini mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani, ndugu yangu Ramadhani Maneno, jemedari comrade mpambanaji sana, tukiongezwa na mkuu wetu wa mkoa ndugu Ndikilo, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote mliokuwepo hapa na waheshimiwa wabunge, nafahamu mkoa wangu wa wilaya ya Kisarawe, viongozi wetu wa chama mkoa wa Pwani, nafahamu kuwepo kwa katibu wetu wa chama, lakini viongozi wetu wa chama wilaya ya Kisarawe tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa chama na kamati yako ya siasa, inukeni watu waone. Wana CCM kutoka kata zote 17 za wilaya ya Kisarawe, simameni kwanza Mheshimiwa Rais awaone. Viongozi mbalimbali wa meza kuu, wadau wa utalii Tanzania ambao mmekuja kwa heshima kubwa kwa Mheshimiwa Rais hapa, wasanii wetu wote, wakuu wa taasisi mbalimbali za maendeleo, mabibi na mabwana, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, kwanza karibu sana wilaya ya Kisarawe. Leo hii wana Kisarawe, Mheshimiwa Rais, wanasema umewa surprise. Hawajatarajia uwepo wako hapa, na hasa kwa mapenzi makubwa ambayo umewawekeza wana Kisarawe. Mheshimiwa Rais, mimi unakumbuka mwaka 2015 ulinikamatisha ilani katika viwanja vyetu vya Bomani kwa lengo kubwa la kuja kuwatumikia wana Kisarawe na wananchi. Lakini Mheshimiwa Rais, haikutosha, baada ya wana Kisarawe kunipa dhamana kuwa mbunge wao, wewe ilikupendeza mimi niwe msaidizi katika ofisi yako. Mheshimiwa Rais, leo nikiwa katika viwanja vya nyumbani, watu wa huko wanasema mwana wa ukae, mwana wa hanohano. Mheshimiwa Rais, naomba niseme ninakushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa Kisarawe kunipa dhamana hii kuhudumu katika ofisi yako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, lakini katika ilani ile iliainisha mambo mbalimbali yanapaswa kufanywa kwa watu wa Kisarawe. Katika jambo hilo mojawapo lilikuwa ni changamoto ya shida ya maji ndani ya wilaya ya Kisarawe. Rais, ukikumbuka hilo kwamba huku kuna watani zako Wazaramo wengi, ulipokuja katika ziara ya mkoa wa Pwani ulitamka sasa maji yaende Kisarawe. Leo hii Mheshimiwa Rais umetufanyia uzinduzi wa mradi wa shilingi bilioni 10.6. Sisi watu wa Kisarawe hatuna cha kukulipa Dr. John Pombe Magufuli kwa wema huu. Lakini niwashukuru sana Wizara ya Maji, kakangu pale Profesa, Katibu Mkuu, na nimshukuru kwa dhati ya moyo wangu mtendaji mkuu wa DAWASA. Sisi huku Uzaramoni tuna lugha moja inasema kanoga afile. Yaani mtu hawi mzuri mpaka siku anapofariki, watu wanapeleka mashada ya maua na kuimba nyimbo za pambio.
Naomba niseme katika watendaji ambao mimi katika macho yangu nimeona katika jicho la karibu, huyu mtendaji anafanya kazi vizuri sana. Sijui kama kuharibu waharibu huko kwingine, lakini hapa kwetu sisi amefanya kazi, ni outstanding performance. Haiwezekani katika hali ya kawaida Mheshimiwa Rais anaagiza mradi wa maji, wanatumia mapato ya ndani 10.6 bilioni kuleta maji hapa kwa kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais. Jamani, hilo lazima mtu apewe sifa yake. Lakini ikawa hiyo haitoshi, tulipotembelea mradi huu, maji yanayokuja hapa ni lita milioni 6 kwa siku. Matumizi ya hapa mji wa Kisarawe ni lita 1.2 milioni kwa siku. Tumewaomba maji haya yafike Kisanga, Sungwi, Masaki, Kibuta, Masanganya, Chang'ombei mpaka Dawasa. Ndio umesikia mpango wa kata. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa mapenzi hayo makubwa uliyotufanyia wana Kisarawe. Lakini Mheshimiwa Rais, hilo moja umetufanyia mapenzi ya dhati, Rais wetu. Wilaya yetu ya Kisarawe kuna wananchi hapa unapoona wametoka zaidi ya kilomita 150. Zamani mama mjamzito akipata shida atoke huko vijijini aletwe hapa katika hospitali ya wilaya. Rais wewe Dr. John Pombe Magufuli umeamua kuelekeza fedha Mzenga, umewajengea kituo cha afya. Umeelekeza fedha Chole, umewajengea kituo cha afya. Umeelekeza fedha engo nyingine Maneromango, umewajengea kituo cha afya. Upande wa huo Mkuranga huku jirani umepelekea fedha Homboza, umejengea kituo cha afya. Sasa hivi Msanga unamalizia kituo cha afya. Hiyo ndiyo kazi ya Dr. John Pombe Magufuli. Lakini katika sekta ya elimu, rais wetu sisi tulikuwa na shule ya Wahenga, shule ya Minaki peke yake ndio inayoweza kutoa vijana wa kidato cha 5 na kidato cha 6. Ndani ya miaka yako hii mitano tayari maandalizi ya shule 5 za A level zimeshakamilika na 2 tayari zinatoa elimu hiyo. Na mwaka jana shule ya Maneromango ilikuwa ni miongoni mwa shule bora 50 ndani ya taifa letu hili. Dr. John Pombe, tunakushukuru katika hilo. Rais wetu, hakika hatuna cha kukulipa, na naomba nikuombe, Mungu akijalia, kampeni wewe uje kusalimia tu huku. Rais wangu, mambo yameisha, haina haja ya kampeni kwa wilaya ya Kisarawe. Lakini rais, mapenzi makubwa uliyoyafanya ni kuanzisha Nyerere National Park na kuanzisha Nyerere Hydroelectric Power. Leo hii ukitoka na hapa mpaka unafika katika geti, ukitoka uwanja wa ndege wa Nyerere mpaka unafika katika geti pale ni wastani wa kilomita 160. Ina maana ndio maana hawa kambi ya watalii wamekuja hapa. Leo hii mtalii akishuka uwanja wa ndege anaenda kwa mapema zaidi kufika katika hifadhi ya taifa ambayo umeianzisha wewe. Haina mfano Mheshimiwa Rais. Na ndio maana mimi maombi yangu tu Mheshimiwa Rais na maombi ya wana Kisarawe, barabara hii ambayo unaendelea kuijenga, basi Mheshimiwa Rais utajua wewe unavyopenda. Lakini binafsi wewe rais ni kipenzi cha wana Kisarawe. Mkuu wa mkoa ameshazungumza hapa barabara hii yetu ya mzunguko. Na ndio maana siku nilipokana Mfugale nikamwambia Mheshimiwa Rais anatengeneza barabara 8 mpaka Kibaha. Basi ile barabara ya kuzunguka tutumie barabara TANROADS ile ambayo iko hapa. Tuunganishe hapa kabisa moja kwa moja, mambo haya yaishe. Magufuli oye! Na rais anatupenda. Kumbukeni barabara yetu ya kilomita ile 70.6 alishafanya feasibility study na detailed design kutoka Mlandizi Maneromango Mzenga mpaka Maneromango kilomita 70.6. Kwa hiyo rais wangu, mimi binafsi naomba nikushukuru sana, lakini binafsi niwashukuru wabunge wenzangu wa mkoa wa Pwani kwa kazi kubwa tumeendelea kuifanya kwa pamoja kama wanapwani, kina Mama Vuru, Subira Mgalu, Hacha Mchafu na wabunge wengine wote. Lakini kwa wilaya ya Kisarawe naomba nimshukuru DC wangu Jokate, simama kwanza watu wakuone tena. Amekuwa DC mpambanaji, tunaenda mbele, tunasonga mbele. Wilaya yetu ya Kisarawe, Mheshimiwa Rais, unavyotuona sisi viongozi, ajenda yetu kubwa ni majenda ya maendeleo kwa niaba ya wananchi wetu.
Lakini binafsi madiwani wa wilaya ya Kisarawe, rais wangu, wamefanya kazi kubwa ya mfano ndani ya miaka hii mitano. Binafsi rais wangu, mimi hapa nimeemewa, lakini kikubwa naomba nikwambie rais wangu, mimi nitaendelea kuwa mtiifu kwako, na hasa nikijua kwamba wazi mimi wewe uliamua tu kuniteua nikusaidie. Mimi si lolote si chochote, mimi mtoto wa fundi seremala, na mimi mwenyewe ni fundi seremala, na hata watu wa Njiro kule Arusha wananifahamu fundi seremala Jafo, tulianzisha mji wa Njiro pale. Wewe umeamua kwa mapenzi yako, kwa jicho lako unaloliona, na ninakumbuka kauli uliyozungumza mwaka 2013, wachungaji na maaskofu waliokuja pale bungeni uliwaeleza mlindeni kijana huyu mwaka 2013. Nimeona mapenzi yako Mheshimiwa Rais. Naomba nikuhakikishie nitatumika kwa nguvu yangu yote. Nitatembea nchi hii kwa ajili ya ajenda ya kuhakikisha lote unalotaka kwa wananchi wako, rais wangu, kwa nafasi iliyopita nitaendelea kuitekeleza kazi hiyo. Sina mengi zaidi ya hayo. Mambo yako mengi, lakini niseme haya inatosha. Mkutano huu Mheshimiwa Rais ni wa kwako. Mungu akubariki sana, Mungu akulinde sana. Nikuombe rais wangu, wakati wa kampeni Kisarawe usishughulike nayo. Wewe uje kuwasalimia tu watani zako, biashara imekwisha. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, ubariki mkoa wa Pwani, ibariki wilaya ya Kisarawe, mbariki Dr. John Pombe Magufuli. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Selemani Said Jafo. Tumpe makofi.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.